Masuala ya siasa na tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC imemwagiza seneta wa Kakamega Cleophas Malala kufika mbele yake baada ya seneta huyo kudai kwamba atatumia kila njia na kila mbinu kuzuia mkutano wa Francis Atwoli katika uwanja wa Bukhungu siku ya Ijumaa. Haya yanajiri huku suala la ni nani hasa msemaji halisi wa eneo la magharibi mwa Kenya likiendelea kuwagonganisha vichwa viongozi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Vincent Oduor na mengi zaidi.
Unajua hiyo Kakamega hapo ndio bedroom yangu. Sasa nataka kuambia hao majamaa kama hawatachukua permit kwa Musalia Mudavadi wasikuje huko tarehe 31. Sasa Mheshimiwa Musalia, wewe ndio unanipatia ruhusa. Ukiwapatia kifunguo nje, mimi nitafungua, lakini tayari ushasema wasikuje. Sasa I want to officially say hakuna mkutano Bukhungu Stadium tarehe 31.
Ndiyo kauli ambayo imemtia taabani Seneta Cleophas Malala ambaye sasa ametakiwa kufika mbele ya Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC. Mwenyekiti wa NCIC Samuel Kobia kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ametaja kauli hiyo kuwa ya kujutia na isiyofaa, akisema kuwa Malala sasa anafaa kuchapishwa sio tu katika orodha ya viongozi wasiofaa bali pia kuchukuliwa hatua kali za kisheria. NCIC imeshikilia kuwa wanasiasa wote wana uhuru wa kuendesha kampeni zao na kutembelea maeneo yote nchini.
I've spoken to somebody whom
Lakini katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi nchini Francis Atwoli, ambaye anaandaa mkutano huo, ameshikilia kuwa mkutano wenyewe hauwezi kuzuilika. Hii leo Atwoli akiandamana na viongozi kadhaa walizuru uwanja wa Bukhungu na kusema kuwa matayarisho yamekamilika kwa mkutano huo wa tarehe 31 mwezi huu.
I, as an elder in this area, and as a man who was brought up in Nairobi, I've gone out of my way to make sure that the security that will be in Kakamega on 31st is security that no man or woman has ever seen on 31st. Na hii kijana yetu ambaye mimi mwenyewe I made him a senator, mumwambie awaje kuwa erratic.
Kinara wa ODM Raila Odinga amealikwa na amekubali kuhudhuria mkutano huo, huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiapa kutohudhuria. Mkutano huo wa Bukhungu unaonekana kuwa harakati za kubuni muungano wa Azimio la Umoja, huku viongozi wa eneo hilo wakiendelea kutofautiana kuhusiana na mswada wa kubadilisha sheria za vyama vya kisiasa nchini. Mswada huo unapendekeza kubuniwa kwa chama cha muungano na unaungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Bunge la Taifa litaandaa kikao maalum siku ya Jumatano kujadili na kupigia kura mswada huo. Vincent Oduor, NTV.